Kasaco TV, we make it happen.
Yes, mambo vipi kama kawa, official Breakan_255 ndo jina langu. Mimi ni the most handsome boy presenter. As you can see how much naonekana vizuri eh. Hii hapa ni Kasaco TV. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe na kuturn on notification. Nikaribishe tena kwenye recap ambayo hii hapa ni Newsbox. Ndani ya mwaka huu tumefanya kuwa ni recap ya matukio ambayo inabidi tukusogezee matukio ambayo yamehappen hapa kati na vitu kaa hizo na hizi mbanga ambazo zinaendelea ndani ya mwaka huu. Natumaini mwaka huu umeuingia ukiwa una afya ya kutosha sana. Natamani kusikia ukiniambia mwaka wako umeuanzaje kwenye uwanja wa comment hapo down. Dondosha comment yako ukiniambia kwamba mwaka huu umeupokea vipi. Karibu sana kwenye Newsbox. Mwaka huu bana, kidesign kama umeanza na utofauti kidogo kwa sababu kumekuwa na matukio tofauti tofauti ambayo yametokea, lakini binafsi mimi ni mzima wa afya. Mwaka nimeuanza vizuri sana, nimeuanza na vibe, nimepokea kwa amani. Unajua zile yani nikiwa na amani ya moyo, nikiwa sina mtu ambaye nimekosana naye, nikiwa sina mtu ambaye labda nitakuwa nina tofauti naye na vitu kama hizo. Nimeanza mwaka nikiwa na amani ya kutosha. Lakini mwaka kidogo kama utakuwa umeanza tofauti sana kwa mwanangu fulani hivi ambaye alianza mwaka kitofauti kidogo. Anaitwa Nyago. Yeye ni miongoni mwa watu ambao walianza mwaka ki design fulani hivi tofauti. Waliacha alivuka mpaka saa 6 usiku ile na nini, akiwa na vibe na wanaye kwa sababu alikuwa na show. Walishare stage moja na mwanaye fulani hivi ambaye kidesign kama inasadikika kwamba hawa watu hawaongei lugha moja, lakini walikutanishwa kwenye stage moja. Sijui nani ambaye aliinvest kiasi kikubwa cha pesa kiasi hicho mpaka akaamua kuwakutanisha, lakini imetokea walikutana kwenye stage na nini wakaperform na vitu kaa hizo. But before kupambazuke, nafikiri ilikuwa tayari ni tarehe 1, Nyago alikamatwa, alipelekwa kituo cha polisi kutokana na sababu ambazo mpaka dakika hii hazijaelezwa kwamba ni nini ambacho kilisababisha mwanetu Nyago akawa amekamatwa na polisi. Hebu msikilize kwanza, alafu nitakwambia huu mwaka umeanza vipi kwa mwanetu Nyago.
Yes, mambo vipi ndugu zangu, mimi ni mbuzi la mambuzi. Tutulalembe. Bwana, mimi nataka niongee tu na nyie kwamba tarehe 1 ilikuwa siku nzuri tena mbaya kwangu. Maana nilikuwa na show Makere, lakini nilibahatika kukamatwa mida ya saa 7 usiku. Nikalala kituoni polisi mida ya saa 1 mpaka nikatoka saa 12 jioni. Ina maana mimi sikukuu yangu nzima yote ilikuwa iliisha niko jela. Tuseme tu ni jela tu. Lakini niseme kwamba namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi niko kempu na kila kitu fresh. Tulitoa hela pale wakatuachia. Na sasa hivi tunakuja kufikiria mambo mengine mwaka mpya. Lakini bado mwaka mpya upo. Tunaendelea kuenjoy. Na nadhani hichi kidude kidogo hichi kikuku nakipeleka wakakitumia nyumbani kwanza leo ili kunipoza hata machozi. Ndugu zangu ni yes, nafikiri ndio hivyo. Lakini kubwa tuseme kwamba ngoma yetu itarudi na aliyefanya vile nadhani ataumia. Yeah, mimi ni mbuzi, sija kufanya copyright ya kitu chochote. Hata kwa maana nilisema jana nikasema vibaya. Tuseme tu nilikuwa kama nimewekwa lock up, tuseme lock up. Kwa hiyo niliweka lock up pale Makere kutoka mpaka mida saa 12. Sasa sikukuu ilikuwa mbaya kwa sababu ilianza imefanya vitu vingine, lakini bado kuna vingine nilikuwa sijawafanyia watoto wangu kama nunulia chakula nini na nini. Pesa yenyewe nilikuwa nimeenda nayo. Kwa hiyo kubwa ilikuwa hivyo, yani sikukuu ilikuwa mbaya sana. Bado sijakaa vizuri kuja kuona ngoma yangu imepigwa copyright, yani mambo ndio yakawa vibaya, yani kitu kikawa vibaya kweli.
Yes, huyo hapo ni Nyago bana, ambaye kidesign kama amefunguka ya kwake akielezea namna ambavyo alipokea mwaka, lakini ameigusia hii hapa moja kwa juu juu kutokana na ngoma yake kufutwa. Najua utakuwa unajiuliza ngoma imefutwa vipi? Hem, ngoja nikupe undani wa hii mishe. Kwanza back in the days kabisa, mwanetu FRENXION ilikuwa inasadikika kwamba kuna za ndani za chini ya kapeti kwamba kuna ngoma ambayo imekopiwa kutoka kwa mwanetu FRENXION ambaye ni Mr. Walimwengu, ambaye Nyago amekopi ngoma yake kwa sababu kulikuwa kuna coming soon ambazo zilikuwa zikipostiwa sana Nyago, ambaye ni nyimbo ambayo amefanya na mkewe Shani na vitu kama hizo, zile challenges na nini before ngoma kutoka. Tukawa tunajiuliza hii issue ni nini? Ni kwamba kuna kiki ambayo inatengenezwa hapa kati ama ni vipi? Sasa leo kwenye recap mimi nataka nikupe undani wa hii mishe. Kwanza kabisa, Ilianza na kakitu fulani hivi kama kakijembe. I don't know, sijui nikaite kakijembe, sijui nikaite kanini. Narudi nyuma kabisa, mtu ambaye kidesign kama yupo nje ya huyu mchongo, Director Kasi, ambaye aliposti na kusema kwamba copyright ya kwanza kambini. Sijui alikuwa anamaanisha vipi, lakini hii alicomment kwenye posti ambayo aliweka status mwanetu Mr. Walimwengu ambaye ni Frank Show. Alafu baadaye Frank Show akaja aka screenshot ile mambo, akaja akaposti akasema apewe mawe yake Nyago Man, kwani copyright bora ya mwaka ambayo imetokea. Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini ni kama kakijembe fulani hivi ambako Frank Show alikuwa anakasogeza kwa mwanetu fulani hivi Nyago. Huu mchongo ulikuwaje? Back in the days kulikuwa kuna hizi post post, nafikiri wengi tulikuwa tumeziona, ambapo kulikuwa kuna kila mmoja alikuwa anajaribu ku connect nyimbo, sauti, verse ambazo zimesikika ndani ya ngoma husika, kila mmoja akawa anasema ya kwake. Nafikiri baadaye Nyago akaja kuposti posti moja ambaye namba, I mean, namba ya director Lam CD ambaye aliposti akasema, wapeni taarifa, ngoma isiporudi kwenye wiki moja labda niwe nimerogwa. As you can see how much Nyago ameumia na ili swala la ngoma yake kufutwa. Alafu hapo hapo baadaye Frank Show pia akaja akaweka status akasema, Nyago posti wimbo mwingine huo, nimekuonesha kwamba nina akili za funza sasa. Vijembe. Baadaye akaja akapost, akaja Frank Show pia akaposti screenshot ambayo alikuwa akifanya mawasiliano na mwanetu Sampolojana, ambaye huyu hapa anasadikika kuwa ni miongoni mwa watu ambao walihusika kwenye kufuta nyimbo ya Diamond na Jux. Pia alifuta nyimbo ya Bella Mimuka. Kidesign kama kulikuwa kuna vijembe fulani hivi hapa kati ambavyo vilikuwa vikiendelea kwa hawa watu ngoma zao kufutiana na vitu kaa hizo. Sasa akaposti kwamba alikuwa na mazungumzo na Sampolojana ambaye inasadikika sasa, hizi hapa ni za chini ya kapeti, kwamba atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamesaidia kwa namna moja ama nyingine kwenye kufuta hii nyimbo. Baadaye akaja Frank Show akaja akaposti kwamba afute namba yangu, taarifa zako nitazipata tu. Ulisikia aibu ya kushusha wimbo wako, kwa nini au kusikiliza au kusikia aibu kipindi ambapo unakwenda studio? Kwamba kidesign kwamba anasema umesikia aibu mpaka ukaamua kufuta namba, lakini mbona kipindi unaenda studio kurekodi wimbo hukuwa na aibu? Naomba nione comment yako kwanza katika hii vita ya chini kwa chini ambayo inaendelea. Frank Show pia alikuja aka screenshot ya status ya Nyago ambaye akauliza kwamba Nyago ambaye aliposti kwamba nimefuta namba na wimbo utarudi tu, labda mimi sio mimi, labda niwe mimi nimekuwa kichaa. Frank Show akaja akaposti akasema labda na mimi kichwa changu kiwe kimekatwa. Frank Show, futa namba usifute, utaona aibu tu. Huu hapa ni mgogoro fulani hivi ambao nimeona nikusogezee, ambao pia baadaye director Lamcd alikuja akaposti naye pia akasema, Nyagomen, usimdharau mtu usiyemjua kwenye maisha yako yote. Frank Show hajapenda hilo. Tokea hajapenda lililotokea. Sema mdogo wangu unadharau sana, mdomo wako ndo umekuponza. Ambapo baada ya hii post Nyago pia alikuja akaposti ya kwake akasema, guys, silipizi ubaya ila ngoma itarudi tu na dogo atajutia. Sitaki kuonekana mbaya, vita wameanza wao. Je, wataweza kuhimili kweli? Kidesign kama akauliza, je, wataweza kumaliza? Hayo ni baadhi tu ambayo yameanza ndani ya mwaka huu. Sijui sasa huu mwaka tunaumaliza vipi? Mimi naomba nikuache, lakini pia naomba nione comment yako hapa down kwamba do you think nini kinaendelea hapa kati? Nyimbo ni kwamba imekopiwa au ndo ile kitu kwamba watu wameamua kutumia idea ile ile kufanya kitu kingine? Kwa sababu hii ngoma alifanya Frank Show na Dogo Zuu I think, pia baadaye alifanya na Zeddy Queen. Sasa baadaye tumekuja kuisikia tena Nyago pia ameiachia ngoma hiyo hiyo ambayo amemshirikisha Bobo. Kwa sisi ambao tutakuwa tumeisikia huku nyuma, tutakuwa nadhani tutakuwa tunaelewa kwani Bobo yuko hapo ndani, yupo Shani Bebe Star pia hapo ndani, yupo Dogo Zuu pia ambaye alikuwepo kwenye ngoma ya kwanza. Naomba nione maoni yako. Official Breaker _255 na jina langu. Nikaribisha tu kwenye Newsbox.
What's poppin'? Maji yamelowana.